Serikali imesema inaendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wamiliki wa malori nchini TATOA kwa kuweka mifumo madhubuti na sera rafiki kwa pande zote. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano na wamiliki wa malori, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amesema serikali imeanza kushughulikia baadhi ya sera, hivyo changamoto hizo zitabaki kuwa historia. Taarifa kamili na mwandishi wetu Moses Salile.
Sekta ya usafirishaji ni sekta muhimu katika maendeleo ya nchi ambayo inategemewa katika ukuaji wa uchumi. Katika mkutano wa wamiliki wa magari ya mizigo nchini maarufu malori uliofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe anaeleza serikali ilivyojipanga kuondoa changamoto mbalimbali za sekta ya usafirishaji nchini.
Tunarekebisha sasa mifumo yetu pamoja na watu wa TRA. Mzigo ukishakuwa declared, kwanza ukipakiwa tangu kule umeingia kwenye meli, mifumo isome kwamba huu mzigo unakwenda South Africa, unapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiklik soft form zitasoma kote. Tumelizungumza kwenye SADC. Hii mambo ya mtu amedeclare kwenye bandari ya Dar es Salaam, anafika Tunduma anajaza karatasi mpya, tunaondokana nao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TATOA Angelina Ngalula ameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara, hali inayorahisisha usafirishaji wa mizigo kwa haraka.
Uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya usafirishaji na ujenzi wa miundombinu ya kimkakati kama vile barabara, viwanja vya ndege, upanuzi wa bandari, ujenzi wa reli ya kisasa SGR na ununuzi wa ndege. Uwekezaji huu utaifanya Tanzania kuwa logistics hub ya kimataifa.
Moses Salile, TBC, Dar es Salaam.